Alizungumza kwenye kificho.
Si walimpa Konkon?
Eh?
Si walimleta Konkon?
Hayo alizungumza wakati Konkoni yuko kwenye kikosi.
Ah.
Yeah, okay.
Kwa hiyo Konkon imeshindikana.
Umeelewa? Yes, yani Konkoni yupo, Clement Mzize yupo, Kennedy Musonda yupo.
Kafeli ile. Kafeli.
Haya ndo akayazungumza kama mnataka niende nikacompete kwenye Champions League lazima mniongezee mshambuliaji, kwa sababu mwalimu aliona, na wakati anazungumza yale, pengine kwa mashabiki ile message ilikuwa inakuja na mawingu mawingu. Why? Kwa sababu kwenye ligi hawa kina Azizi walikuwa wanafunga, kina Max walikuwa wanafunga, kina Pacome walikuwa wanafunga wanavyotaka, umeelewa?
Yeah.
Lakini mwalimu alikuwa anajua kwamba zitakuja mechi ambazo you need your number 9, your central striker afanye shughuli zake za kuweka mpira kwenye wavu. Wakati huo kina Azizi wamebanwa na majukumu mengine, sawa, ya kuweza kuitengenezea timu nafasi.
Yeah. Majukumu ya kikazi.
So yes, so ziko nafasi hizo ambazo zimepatikana, Young Africans hawakuweza kuzigeuza na kuwa ni magoli. Na nafikiri Master Gamondi ni mmoja kati ya watu ambao wanasikiliza Sports HQ kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu siku ya Ijumaa hapa kuelekea kwenye game mimi nilizungumza kwamba kuna kitu ambacho mwalimu anapaswa kukibadilisha.
Ndio. Acha bwana wewe. Ndio. Ndani ya Yanga.
Yes, ndani ya Young Africans baada ya mechi ya kwanza kuruhusu bao 3 dhidi ya Belouizdad. Na hapa nikasema kama Young Africans kwenye hii mechi wataenda kuzuia na watu watatu, wataenda kuzuia transition na watu watatu.
Ndio.
Kwa maana kule ilikuwa ni Job na Baka plus Aucho.
Ndio. Aucho naam.
Yes, kwa sababu Mwamnyeto hakuwepo.
Akwepo.
Nikasema kama mwalimu atakuja kuzuia transition na hawa watu watatu peke yake kutakuwa na dhahama. Umeelewa? Lakini kwenye hii mechi mwalimu alifanya mabadiliko.
Yeah. Alikusikiliza mzee wa Jambia.
Yes, alifanya mabadiliko kwa sababu aliongeza center back mwingine. Kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto alirejea kwenye kikosi, Yanga wakawa na back 5, umeelewa?
Nahodha.
Lakini wakati sasa wa kuzuia transition, kwa sababu alikuwa anabaki ma center back wale watatu, Ibra, Nondo pamoja na Job plus Aucho, manake kwenye transition pale kwenye kuzuia walikuwa na delete watu wanne kuweza kukopi na ile pesi ya Ahli wakitoka kwenda kwenye kuwashambulia kwenye counter attack.
Yeah.
So mwalimu kuna vitu vingi sana ambavyo alivipatia kwenye mbinu zake, lakini tu eneo la mwisho kwenye kumalizia nafasi ambazo walizitengeneza haikuwa nzuri.
Sawa, Jemedari Saidi, kiungo atamalizia hapo, na nilikuwa nataka amegusia Wilson kuhusiana na ile wale watu watatu ambao kwenye ligi hapa ni wa moto, Pacome, Maxi, Azizi. Pacome tulimuona, lakini Azizi na Maxi kwenye mechi ya jana ulikuwa unawatafuta kwa tochi. Ni kwamba ni ubora Jumamosi, mechi ya Jumamosi ulikuwa unatafuta kwa tochi.
Mechi kwa Jumamosi.
Ni kutokana na ubora wa mpinzani kuwafunika wale watu ambao wana Yanga ndio walikuwa wanajua kwamba wanakwenda kuibeba timu kwa siku ya Jumamosi, walipotea kabisa.
Kuna vitu vingi vinafanya mchezaji kwenye mechi moja asiwe yuko kwenye kiwango kizuri. Kwanza kinaanzia na yeye mwenyewe, inawezekana siku hiyo hayuko sawa, lakini pia inawezekana majukumu unaweza kubadilishiwa kiwanjani, yakakufanya pia usiwe uko sawa, lakini pia unaweza kukutana na upinzani mkubwa kiwanjani yakakufanya usiwe sawa. Ni vitu vitatu. Wewe mwenyewe inawezekana siku hiyo umeamka, kila unachojaribu kukifanya pale ndani akiendi sawa sawa. Inatokea, wewe ni binadamu. Lakini unaweza kukuta majukumu uliopewa, kila mchezo una majukumu yake. Inawezekana ukacheza position hiyo hiyo lakini majukumu yakawa tofauti. Lakini pia inawezekana ukaingia pale umeamka sawa, umepewa majukumu yale yale, ukakutana na upinzani mkubwa kutoka kwa watu ambao unacheza nao. Kwa hiyo hivyo vitu uombe siku kisitokee chochote, uko sawa ndo unacheza sawa sawa. Lakini ukimwangalia Max at least kipindi cha kwanza alikuwa ni mtu ambaye unaona anajaribu kufanya transition ya mipira, anajaribu kuja kukaba, yani zile shughuli zake ambazo tumeziona akizifanya kwenye ligi ulikuwa unaziona zinafanyika, na usitegemea azifanye kwenye stage ile kwa timu ile inayocheza nayo kwa kiwango kile kile kama akicheza kwenye ligi, kwa sababu anacheza na watu ambao tactical awareness yao ni kubwa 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 sana, hawako pale kwa bahati mbaya, sio? Kwa hiyo kuna wakati unaweza kumuona anafanya, kuna wakati unaona anapotea. Ingetegemea iwe hivyo, lakini kipindi cha pili ulikuwa unaona kabisa anakwenda chini na ikashindikana. Mastaajabio yangu ilikuwa ni kwa Azizi, kwa sababu alikuwa yuko chini sana tangu kipindi cha kwanza, mipira mingi imepotea kwake, mingi mno.
Hata maeneo ambayo ni bora kwake yeye alishindwa kuonyesha ubora.
Na mechi ya pili Kazumari.
Na kwa mfano hata mipira iliyokufa, si ndio tunasema ndio maeneo yake bora?
Yes.
Lakini hakukuwa na huo ubora tena.
Na nikuongezea hata bao lenyewe. Azizi kavuta, watu wameiba, watu wamekwenda kufunga.
Amepoteza mipira mingi. Na siku zote tunajua ubora wake walau unakuwa akiwa na mpira, kwa sababu ana IQ ya kujua pasi iende wapi, mtoka kaa wapi, nipitishe wapi mpira, anaweza kuguide mpira. Lakini mara nyingi kila akipewa mpira ulikuwa wakishare naye kwenye bato yote, mpira unapotea nusu kwa nusu, mpira hawezi kushinda. Kwa hiyo ulikuwa unajiuliza, leo huyu hayuko kwenye form. Lakini unajua walimu huwa wana imani ya kwamba inawezekana, anaweza, unajua wachezaji wakubwa ni wachezaji wa matukio.
Sawa.
Lakini mpaka mpira unaisha, ukisaka kumfanyia evaluation unakuta hakuwa na mchango mzuri.
Sawa, kiungo Joyce Lomalisa aliumia ndo kuumizwa na Percy Tau katika mchezo ule. Kuna wanayanga wanasema baada ya Joyce kuumia na kutoka uwanjani kuna namna ambavyo timu ilishuka ukilinganisha na walivyoanza, Joyce akipandisha na kenda kumwaga maji kama kawaida.
Young Africans na Ahly hawajakutana muda mrefu sana. Sio?
Ndio.
Tunakubali. Hivi ni miaka mingapi sasa hivi inaweza kufika?
Mingi.
Jemedari. Tunaweza tukafika miaka muda mrefu.
Muda na zaidi ya miaka mitatu minne.
Miaka mingi. Yeah. So kuisoma timu sio tu, hauwezi kuisoma tu timu kwa kuangalia mechi zake, right?
Hapana.
Unasoma timu pia wakati mwingine mpaka ukikutana naye. And you can read the team Yes, the test.
You have to get the test. Kwa sababu ucheze naye.
Yeah. So to me, Oh, no, so if I can say 45 minutes ilikuwa ni learning ya mwalimu Marcel Koller kwa Young Africans, nitakuwa sahihi.
Kama ucheze naye huwezi kupata test.
Sio?
Of course.
Dakika 45 za kwanza. 45 minutes Young Africans kona 6. Second half 5 minutes Ahly kona 5. Unakumbuka? 5 minutes kona 5. Game imekwisha kona 9 kwa 9. Ukiangalia shots inakuonyesha. So Young Ahly ilitumia dakika 45 kuisoma Young Africans the way waliokuwa.
Young Africans Na kwa utulivu.
And then the second half wakaja. Lakini the man of the show kwangu mimi alikuwa ni Pacome. Sizungumzii kwa mchezaji mmoja, of course kuumia, Lomalisa kaumia, na hata angeweza kuwepo ingewezekana kwa kuna wakati, kwa sababu je, alikuwa anakutana na mtu aina gani? Percy Tau.
Hatari.
Usielewa eh? Timu aina gani? Al Ahly.
Na tutarudi hapo kiungo mkongwe, na mara ya mwisho wamekutana ilikuwa ni 2016. Ndio mara ya mwisho wamekutana.
Miaka 7 hiyo.
Na Yanga alifungwa 2-1.
Miaka 7 hiyo.
2016.
Hivi sasa
Zungumza kwenye kiangalia kwenye ndani ya boksi la Young Africans. Kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa wanaweza kutoa msaada ile bao lisitokee.
Yeah.
Kwanza alikuwa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, golikipa alikuwepo.
Bakari Nondo. Job.
Ibra Baka alikuwepo pia kwenye eneo la boksi. Sasa nafikiri kama kungekuwa na mawasiliano kati ya Mwamnyeto na golikipa, nafikiri Mwamnyeto ule mpira alikuwa na nafasi ya kumwachia golikipa, kwa sababu ninachokiona ni kwamba Mwamnyeto amelazimisha kupiga kile kichwa mpira ambao ulikuwa ni umemzidi. Umeelewa?
Na Djigui Diarra aliita pale.
Yes. Matokeo yake akapiga kichwa cha kupasia, kwa sababu kwenye vichwa pale ndani ya box tunasema kuna vichwa vya aina mbili. Kuna kichwa unapasia,
Aka assist.
Ndio.
alafu kuna kichwa unaokoa. Umeelewa? Sasa pale alipaswa kupiga kichwa aokoe, lakini kwa sababu mpira ulikuwa mrefu, maana aliugonga kidogo katikati ya utosi.
Ya kichwa.
Sawa. Matokeo yake akampasia Percy Tau, na wakati huo golikipa ameshatoka, ameshakuja hapa kwa Mwamnyeto. So Percy akapasia tu kwa urahisi kwenye kamba. Na ndio maana mwanzo wakati tunazungumza kuhusiana na Master Gamondi kama ni sehemu gani ambalo walikosea kimbinu, nikamwambia mimi kwangu sioni kama kuna eneo ambalo mwalimu alikosea, lakini makosa ya aina hii kwenye eneo la box la kujilinda, lakini pia makosa kwenye box la kushambulia, yote hayo ukiyaweka unaona kwa kiasi kikubwa sana yamewagharimu Young Africans.
Ndio. Bili Kasumari, kwa mwenendo wa Yanga kufungwa mechi moja ya kwanza.
No. Kwanza mimi nataka kuchangia hapo. Unajua watu wengi wanamlaumu Mwamnyeto peke yake. Pale kilichokuwepo ni mawasiliano madogo kati ya beki na goalkeeper wake.
Ndio. Na kipa
Sisi wote tulikuwa mbali. Hakuna aliyesikia. Sometimes goalkeeper anakuja tu asemi. Unafikiri beki atafanyaje?
Anasema jitume.
Atajitoa tu kutaka kuupiga huo mpira. Kwa hiyo kama itathibitika kwamba goalkeeper alimwambia my ball, Si ndio? Alafu wewe ukang'ang'ania kupiga, ukatoa Boko, then wewe uko kwenye matatizo. Lakini goalkeeper several times keeper anakuja tu, anajua mimi nakwenda kudaka, si ndio? Bila kumwambia beki. Beki hawezi kujua tu kwa sababu anakupa mgongo na yeye anachokiona ni mpira uko hapa. Napaswa kufanya nini? Napaswa kufanya clearance. Na kwa wakati ule mpira unaodondoka kwa pale, katika hali ya kawaida kama kungekuwa na watu wengi, Mwamnyeto alikuwa kashaokoa kusaidia, ameshaokoa kusaidia timu. Kwa sababu ameupiga mpira bado haukwenda mbali, lakini ulitoka kwenye eneo tata zaidi ukadondoka sehemu ndo Pestao akae. Lakini goalkeeper tayari ashakuja kwa mgongoni.
Lakini Jemedari, samani, Mwamnyeto kwa nini asingerudisha kule ulipotoka? Amedondoshia ndani.
Mpira ushakuwa mrefu. Kama hebu kaangalia video.
Na
Mwamnyeto amejinyoosha, mpira hata hajapiga hapa.
alikuwa na force.
Amelazimisha kwamba nikiuacha huu mpira nyuma sioni mtu.
Kuna mtu. Sawa sawa.
Unaweza ukamkuta mtu tukafungwa goli.
Kaweka.
Kwa nitakachopaswa mimi kukifanya ni kuhakikisha mpira huu unaofanyaje na unodi. Hata kama unataka kwenda huko, ukisimama goalkeeper anaweza akaja kuokota hapa.
Na upoteza.
Haya ndo majukumu ya beki.
Lakini mwishoni pale Kazumari nilikuwa namuona kama Jigi alikuwa anamcomplain
Sawa?
Bakari.
Mwamnyeto.
Ndio.
Mimi sikatai. Tuna uhakika kama Diarra wakati anatoka alisema, asiposema
Ukitazama ile video unamwona kama anaongea.
Yes.
anaongea, lakini mpira ushapigwa, goli lishaingia.
Ni kama alikuwa ana complain.
Hata wakati anatoka kwenda alikuwa kama anaongea.
No, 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 no. No, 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 no. Unajua goalkeeper anapaswa kutoka kwa sauti kubwa. Jamani, mimi nimehudhuria course za goalkeeping mbili za FIFA.
Na umecheza mpira kuliko sisi wote hapa.
Za FIFA. Ni hivi, goalkeeper anaambiwa kabisa, toka kwa sauti, sema kipa, watu wote wanakupisha.
Sawa. Sawa.
Si ndio?
Sawa sawa.
My ball, mtu anapisha, anainama tena kabisa. Anajua goalkeeper.
Sawa.
Lakini kama usemi hivyo, unataka tu beki aamini wewe upo, hawezi kufanya hivyo.
Ndio. Sawa, hebu tuungane na meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa hapa tuweze.